Habari za wakati huu, karibu sana katika Jai Tour, na lengo ni kuweza kupita katika mitaa mbalimbali na kuweza kuona wagonjwa pamoja na watu ambao wametatizika kiafya na kuweza kuwajulia hali, lakini pia hata kuweza kuwapa faraja katika maisha yao. Sasa siku ya leo tumebahatika kuweza kutembelea katika kijiji cha Muungoni, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Tutazungumza hapa na Bi Mariam, yeye atatueleza mambo mengi ambayo pia yanamsibu. Habari za wakati huu Bi Mariam?
Nzuri, nashukuru Mungu. Sijui za kwako.
Pole sana.
Asante.
Watazamaji wangetamani kuweza kufahamu unasumbuliwa na nini
Mi nasumbuliwa na stroke. Nimepata stroke hii ya kichwa, ya mkono pamoja na mguu.
na tatizo hili limekusibu tangu lini?
Tatizo hili nitakwambia mwanzo wa Januari au ni mwisho wa Disemba kuingia Januari ndio nilipoanza tatizo hilo mpaka leo nalo.
Pole sana.
Asante.
Tatizo lako labda linakuathiri kivipi katika harakati zako za kimaisha?
Tatizo langu linaniathiri kiafya. Kwanza siko vizuri kiafya. Isitoshe pia linaloniathiri zaidi ni watoto wangu na kimaendeleo. Nimedumika, nitasema kimaendeleo. Sina kimaendeleo kwa vile mimi mwenyewe nilikuwa ni mpiganaji wa kimaisha na baba watoto, lakini mimi mwenyewe hususan sana nilikuwa nikipigania kimaisha, kielimu wanangu ili wapate kusoma, lakini ndo matokeo yake haya ni mipango ya Mungu.
Sawa, umemtaja hapa baba watoto, labda katika kuhakikisha kwamba watoto wanasoma, nguvu za baba watoto zipo na zinafanya kazi vipi katika kuhakikisha kwamba watoto wanaendelea vizuri katika masomo?
Nguvu za baba watoto nitakwambia ni kama hali tulio, ina maana yeye hajashiriki sana katika mazingira ya elimu sana, ndo kashughulika na mambo ya kulimalima nini, kuhangaika kibinafsi tu mwenye kimaisha, lakini kwamba kuhusu kielimu huko hana sana, hajashughulika huko. Watu wale ambao wanaoamini kwamba mtu hakusoma na ana maisha mazuri na alikuwa kasoma hana maisha mazuri.
Mtu ambaye,
Mtu ambaye kasoma anaweza kuwa hana maisha mazuri na mtu ambaye hajasoma na akawa na maisha mazuri. Sasa wengine wanakuwa hawaamini sana, lakini mie niko sana katika kielimu, japo kuwa hajafanikiwa kimaisha, lakini elimu yake mtu nimempa
kwa hiyo unataka kuniambia kwamba jukumu la kulea watoto kwenye masomo unalo peke yako?
nalo peke yangu. Kuharakisha watoto kwamba haya nendeni skuli ni mimi mwenyewe. Haya kuharakisha watoto haya nendeni chuoni ni mimi binafsi mwenyewe.
Na una watoto wangapi?
Nao watoto 6 mpaka sasa hivi. Katika hao 6 ni mmoja ambaye alokata, ni wa pili yake katika mzao wangu. Yeye ndo alokata kujiendeleza kimasomo, ina maana akafika form 4 ikabidi hana changamoto yoyote, akatamani kusoma na alikuwa mwenyewe anabidii kusoma kwa sababu alifika mpaka kwa Mungu kusema mimi nafunga na nuia kwamba nafunga kwa ajili ya kuwa nipate pesa za kusomea. Mimi nikaja nikamfuma tu, mbona unafunga nini? Nafunga mama nipate pesa ili kwa ajili ya kwa mimi nikasome. Likaniuma sana kwa vile mimi sina pesa.
Anafunga saumu.
Anafunga yeye alikuwa anafunga kwa ajili ya kuwa apate pesa, anapigana ya kuwa anamuomba Mungu apate pesa akasome. Baada ya kumbaini hivyo nikamwambia subiri. Nikampigia simu mamangu mdogo, nikamwambia hii changamoto, yeye akazungumza na mjomba wangu.
Haya, na mimi vile vile nikaja nikamrejea mume wangu, wakapanga kwamba watamsomesha. Matokezeo yake muhula wa mwanzo ule alikuwa anasoma skuli ya Milisha pale Mwanakwerekwe. Muhula wa mwanzo akaenda akalipiwa na mama yangu. Muhula wa pili wakuwa aende ile alipiwe na baba yake, ndo hakufanikiwa tena mpaka la na hii leo tena nikaja nikapata haya maradhi akakata, lakini ilikuwa ni mhudumu mimi mwenyewe, maana akataka nauli ya kwenda mjini, hajenda, tunaenda kwenye kuni. Katafute kuni mwanangu. Anaenda kwenye kuni, kashapata mizigo ya kuni, anaenda zake skuli. Kashapata pesa yani, kashauza, anaenda zake skuli. Tunaenda sisi wenyewe binafsi. Nayo ndo nayo. Siku moja tunaamini kama ni kama siku moja tu alomwambia baba yake kwamba amgaie hiyo pesa. Ni kama siku moja tu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.